Yes, kama kuna wakati wana Simba Sports Club wanamuimba sana Ibrahim Jabari, basi ni wakati huu ambao dirisha la usajili limefunguliwa. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa Golisin MURO, engine hii ya football, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kuliko, lakini pia ni kocha. Bwana wewe si ni kocha?
Kocha tena kwa kuthibitishwa kwa kwenda kozi darasani na kiwanjani.
Napata taarifa zako bwana kwenye group kule nyumbani kule. Hutaki uitwe MURO, unataka uitwe kocha MURO. Bwana una mbwembwe.
Na sasa shehe wangu, uwekezaji uliopo hapa ndani ya JM News, uwekezaji ulioko pale mjengoni, unabidi na wewe uthaminishe, kwa sababu ukiuongea mpira kwa sababu tu unasoma kupitia mitandao, that's not enough, haitoshi.
Ndio.
Uongezee maarifa, kwa sababu hata miezi miwili mitatu ijayo nataka nikaongeze tena daraja la ziada. Nikija hapa Tuntu unasema kocha wa Orlando Pirates. Yaani unavyonitambulisha hapo unasema tunaungana hapa na kocha wa Orlando Pirates akiwa ameshuka Julius Nyerere Airport kuja hapa kutoa madini yake.
Uruguay.
Yaani yeah.
Bwana mjini bwana mambo ni mengi, lakini kubwa kuliko ni kuhusu Ibrahim Jabbar huyu.
Naam.
Anatajwa kweli kweli, anaimbwa kweli kweli na wana Msimbazi, wadau wa michezo hapa Tanzania, kwamba huenda wakati wowote kutokea sasa hivi huenda akajiunga pale Msimbazi, kwa maana Simba Sports Club. Hizi habari zimekaaje?
Du.
Najua huko hapa kuhusu sana, lakini Ibrahim Jabbar ni mchezaji wa aina gani?
Yaani nachowakubali nyie waandishi wa habari.
Ndio.
Mimi nawakubali sana. Yaani nchi inaweza ikawa hata kama internet hakuna.
Nchi iko shwari.
Sikiza, internet hakuna, mitandao yote imezimwa kwa mfano, ila waandishi wa habari mtapata tu taarifa.
Ndio.
Sasa of course kwa mtu kama Ibrahim Jabbar mpaka umejua bwana, mimi kiukweli mimi naisikia kwako, lakini tuko hapa kuzungumza ubora wake, tuko hapa kuzungumza yeye ni nani, tuko hapa kumzungumza amefanya vipi, lakini
Ndio. Ndio. Na kwa nini mpaka anaimbwa na Simba Sports Club? Unajua Simba bwana hawana dogo. Kalia dirisha dogo la usajili hapo.
limeshtua.
Sasa mpaka anaimbwa na Simba kuna kitu hapa.
Ya huko sahihi Saidi. Nafikiri Ibrahim Jabbar kwa wafuasi wa futboli ya Afrika tulimuona hapa msimu ambao Simba anacheza fainali ya kombe la shirikisho msimu wa 24-25, si ndio?
Ndio.
Simba alicheza fainali na Berkane, lakini robo fainali alicheza na Al Masry akawatoa kwa penalti.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo Simba alikwenda nusu fainali kucheza na Stellenbosch. Stellenbosch ambao kocha alikuwa nani? Steven Barker. Huyu huyu wa Simba.
Ndio.
Sasa ile Stellenbosch ya Afrika Kusini ndiyo timu ambayo Steve Barker akiwa kocha alipambana nao mpaka akawatoa Zamalek robo finali pale pale Misri, akaja kucheza nusu finali na Simba.
Ndio.
Sasa wakati Stellenbosch wanakuja kucheza hapa, mechi ya kwanza inapigwa Amani pale Zanzibar, mechi ya pili inapigwa Afrika Kusini.
Ndio.
Bahati mbaya ni kwamba Ibrahim Jabbar hakuanza mechi yoyote. Hakufanikiwa kuanza, kwamba labda utasema ungemnotice sana. Lakini alikuwa sehemu ya wachezaji wa kikosi kile ambao walikuwa bench, na nafikiri mechi moja alipata nafasi ya kucheza, moja hakucheza. Sasa Ibrahim Olalekan Jabbar ni Mnigeria. Nigeria ina wachezaji wachache kidogo ambao wanacheza ligi ya Afrika Kusini.
Ndio.
Maybe goalkeeper yule wa timu ya taifa ya Nigeria Stanley Nwabali, maybe Olisa Ndah ambaye alishakuwa Orlando Pirates, nasikia kwa sasa hivi tetesi zinamhusisha na Mamelodi Sundowns.
Labda anataka kuweka kibunda pale.
Yes, yule Olisa Ndah defender moja alikuwa anafunga nywele wakati wanaitoa Simba hapa Orlando ile 2021-22, alikuwa anacheza na mtu mmoja anaitwa Sipesile Nyauza, na mmoja hapo alimfanyia faulu Morrison, ndo Simba wakapata penati hapa, Kapombe akafunga, Simba wakaongoza bao moja, wakaenda nalo kule kama mtaji Afrika Kusini.
Ndio. Ndio.
Lakini miongoni mwa wachezaji ambao wengine wanafanya vizuri sasa, ukimtoa Olisa Ndah na Stanley Nwabali ambao wameineemesha ligi ya Afrika Kusini, ndo utamzungumza Ibrahim Jabbar ambaye amekuwa Stellenbosch.
Ndio. Ibrahim Jabbar mwamba kweli kweli huyo.
Of course alicheza Nigeria, Ijipo, timu moja iko pale kwa muda mfupi sana, lakini kwa sababu ya umri wake alipata chance ya kuingia Afrika Kusini kwa sababu ya michuano ya AFCON ya vijana.
Ndio.
Sasa nitawakumbusha watu kitu, Ibrahim Jabbar wakati Tanzania tunaandaa AFCON 2019 ya vijana chini ya miaka 17.
Ndio.
Kama unakumbuka vizuri, Rais akiwa Magufuli.
Hiyo ni history sasa.
Na nafikiri alitoa like bilioni 1 wakati ule, si ndio?
Ndio.
Wakati ule Tanzania ikiwa mwenyeji, nafikiri bingwa alikuwa Kameruni wakati ule. Alafu mshindi wa tatu alikuwa Nigeria. Mechi ya kwanza timu yetu ya under 17 2019 ilicheza na Nigeria hapa.
Ambaye Ibrahim Jabar ndani.
Ibrahim Jabari alikuwa kwenye sehemu ya kikosi kile cha Nigeria chini ya miaka 17. Mwaka 2009, 2019, miaka 6 imepita.
Na 19.
Tulifungwa mabao 5-4 kwa sababu kwenye lile kundi hatukuweza kupata pointi hata hii.
Moja.
Akina Angola walikuwemo, Nigeria, sisi na kadhalika. Sasa kizazi kile cha chini ya miaka 17 unajua ni cha kina nani? 2019 hapa juzi tunaandaa Kevin John, huyu aliyeenda Genki.
Kina Nixon Kibabage nyuma yake.
Kibabage alikuwa nyuma yake misimu kama miwili.
Maurice Abraham alikuwepo hapo.
Exactly. Maurice Abraham alikuwa eneo la kiungo.
Ndio.
Edmund John huyu aliyetoka Singida akaenda Yanga. Kwa sababu namba 10 na namba 9 alikuwa Edmund John na Kevin John. Maurice Abraham alikuwa kwenye eneo la nini? La kiungo.
La kiungo.
Walikuwepo wengi akina Alphonse Mabula, winga, I mean kiungo. Sasa walikuwa kadhaa au tumewataja kwa ufupi kwa sababu ya ku control pia na muda wa mtazamaji wetu.
Kurudisha rudisha kidogo. Ndio.
Sasa hao kina Maurice Abraham ndo walicheza mechi ya kwanza ya ufunguzi wa AFCON dhidi ya Nigeria kina Ibrahim Jabar. Ibrahim Jabar wakati huo alikuwa na miaka kama 17 18, alikuja hapa 2019.
Manake Tanzania kama atakuja tena, yeye ni mwenyeji, sio kwamba labda haitambui vizuri.
Yes. Kwa hiyo tukisema wachezaji ambao Nigeria waliosaidia mpaka kuwa washindi watatu kwenye ile michuano, Ibrahim Jabar.
Ndio.
Sasa kutokea pale ndo vilabu vingi vilianza kudili naye mpaka Israeli wale kina Maccabi Petah Tikva waliingia kwenye mchakato, lakini Stellenbosch walifanikiwa kumchukua. Sasa bahati nzuri ni kwamba kocha aliyeko Simba kwa sasa Steve Barker amefanya kazi naye pale Stellenbosch, kama ambavyo alishuka na Anicet Oura, alifanya kazi naye kazi Stellenbosch, ameshuka na Ismail Olivier Toure, amefanya naye kazi Stellenbosch.
Manake anamjua vyema. Ndio.
Huyu pia anaingia kwenye kapu la players ambao wamefanya kazi na mwalimu.
Alafu kwa nini makocha wengi wanapenda wachezaji ambao wanawajua hasa kwa maana washawahi kufanya nao kazi? Hii imekaaje kitaalamu?
Ni sababu ya kimbinu. Kwenye coaching tunafundishwa ili tactics ziende sawa.
Ndio.
Tactics ni nini? Unajua mtu anaweza tu akasikia mbinu za mpira. Mbinu za mpira ni mchanganyiko wa vitu vingi, ni mchanganyiko wa system, mfumo wenu unavyofanya kazi, ni mchanganyiko wa formation.
Ndio. Ninavyo operate wenyewe wanasema hivyo.
Formation ndio ile 4-4-2. Kuna watu wanasemaga tactics zake ni 4-4-2. Tactics ni mjumuisho wa kila kitu, kuanzia formation, system yenu mnavyocheza, moment ipi mkiwa na mpira mfanye nini, msipokuwa na mpira mnakabaje, mashambulizi yenu mnayatengenezaje?
Ndio.
Je, mnapiga pasi straight kwenda kwenye lango la wapinzani au mnatokea pembeni?
Ndio maana mimi huwa nasema football ni science kabisa kabisa.
Hizo ndio tunasema very sure. Sasa hiyo ndo tactics. Sasa makocha wengi wanapenda kuishi na watu ambao wanawafahamu kwa sababu ni rahisi kutafsiri mifumo yao. Hicho ndicho wanachokipenda. Na ndio maana Olivier Toure ametua hapa, amefanya kazi haraka kuingia kwenye system.
Ndio.
Wakati Simba haina Wilson Nangu, wakati Simba haina Karabwe Shamu ameondoka dirisha dogo, wakati Simba haina Abdulrazak Hamza akiwa na majeraha, imebakia na Rushain. Olivier Toure alitua haraka na amefanya kazi, wamefika nafasi ya pili na Simba, wamechukua ubingwa wa CRDB pamoja na Muungano, wakiwa na kocha yule yule aliyekuwa nao.
Ndio.
Anicet Oura ambaye ametoka Aseki kwenda Afrika Kusini Stellenbosch, hakupata chance ya kucheza kiasi hicho. Angalia chini ya Beka. Nafikiri Anicet Oura bora kuwahi kutokea ni yule wa Aseki ya kina Aziz Ki na kina yule Obakramo, Karim Konate na huyu aliyekuja Simba, kwa sababu ya aina ya mwalimu ambaye ameshafanya naye kazi.
Ndio. Manake inakuwa ni rahisi kuweza kumtumia.
Yes. Sasa inaweza kuwa kufanya kazi na Tuntu ni jambo moja, lakini alikuwa ananitumia kwa kiwango gani?
Ndio.
Unaweza ukagundua Ibrahim Jabari hajatumika sana, to be honest. Sasa hivi umri wake unasoma miaka 23, sababu anaonekana amezaliwa 2000 na ngapi? Anaonekana amezaliwa 2003.
2003.
Sasa ni miaka 23 anaenda 24.
Kifupi mimi ni babu kabisa.
Of course 2002 kwa sababu ni Oktoba, inaonekana kwa umri unavyosoma kwenye system za CAF ni 2002 Oktoba.
2002.
Maana yake ili afikishe miaka 24 ni mpaka ifike Oktoba, which means ni 23.
Ndio.
Sasa kwa umri ule kwa mchezaji kiukweli kiafrika Afrika bado ni mdogo mno. Sababu wachezaji Afrika wanashaini miaka 28, 29 huko ndo wanaonekana amekomaa.
Ndio.
Tofauti na Ulaya 23 yeye tayari unategemewa na timu.
Tayari wewe ushaunga moja kwa moja.
Mbappe 2018 pale Russia anachukua ubingwa Ufaransa kombe la dunia. Haikuwa na miaka kama 19 anaenda 20.
Nilikuwa ni mchezaji tegemezi kabisa kabisa.
Na alikuwa anategemewa kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo nafikiri Ibrahim Jabari kuto kutumika kwake pale Stellenbosch sio jambo. Sababu hata Anicet Oura hakutumika vizuri sana pale. Lakini sasa kesi ya pili inakuja, kwa nini Ibrahim Jabari na atakwenda kucheza wapi? Na kwa nini anahusishwa na Steven Barker kuungana naye tena kama alivyoungana na Ismail Toure na Anicet Oura? Kesi hapa ilivyo ni eneo la katikati ya kiwanja. Kwa sababu Ibrahim Jabari anacheza maeneo yote mawili. Kiungo wa mkabaji, kwa maana kiungo wa chini hapa, anaweza kucheza kama kiungo wa juu, whether kwenye namba 8 ama kwenye namba 10.
Ndio. Maanake anakaba vizuri lakini pia anashambulia ipasavyo.
Ana uwezo wa kushambulia ama kuichezesha timu. Sasa inawezekana Stellenbosch aliyokuwa nao Steve Barker, watu waliokuwa nao kwenye eneo la kiungo ilikuwa unasema yes, hapa Jabari hata akianzia nje hakuna shaka. Sababu alikuwa Thato Kiba, alikuwa Sanele Barnes, alikuwa Jenino Palace.
Ni miamba kweli kweli hiyo.
Walikuwa ni miamba. Hao wale wakina Lesi Banku. Of course walikuwa na watu wengi ile Stellenbosch yao ambayo unajiuliza anakwenda kucheza wapi.
Ndio.
Sanele Barnes alikuwa akiingia na ndo aliingia pale mechi ya Zamalek akawafunga. Unamzungumza Thato Kiba ameondoka, nafikiri ameenda Sekhukhune.
Kwa mantiki hiyo maana yake unaiona nafasi yake bwana kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Yes. Sasa inategemea wanamleta kwa ajili ya kuwa backup ama kuwa primary kabisa kwenye eneo la kikosi kinachoanza. Kwa sababu nachofikiri kwa hivi sasa Steve Barker anakabiliwa na kuingia sokoni kutafuta striker wawili wa maana, top top striker. Sababu Simba imeondokewa na striker wawili waliomaliza msimu juzi 24-25.
Ndio.
Aliondoka Ateba Lionel, aliondoka Steven Desse Mukwala. Ndio maana umeona wame struggle kupambana, Mpanzu acheze, huyu mwalimu anaingia toka, ataanza second half, kuna game zingine anaanza first half.
Ndio.
Kesi hapo ni namna ya kumpata striker anayesimama, anayekupa uhakika. Kwa ukitoa huko Simba kwa vyovyote hapa chini kwa kina Kagoma na Kante, kila wakijitazama kwenye kioo wanasema da, wanangu, kama tunataka Champions League tukacheze tukiwa vema, sio nafasi ya mwisho tuliomaliza makundi msimu huu ulioisha, lazima tupajaze hapa watu wa maana. Kwa hiyo inawezekana nikipiga hesabu zangu naona Kagoma bado yuko kwenye mipango ya mwalimu. Msimu huu unajua yeye ndo mtu ambaye amebakia kucheza pale kila game.
Alimaintain.
Amebadilishiwa tu watu. Leo ataanzishwa na Kante double. Kuna siku ameanzishwa na Neo Maema. Kuna siku utachezeshwa sijui na Semfuko. Lakini pale wanamhitaji mtu. Na ndio maana hizi speculations za kudili na huyu Ibrahim Jabbar Olalekani, nafikiri mwalimu anataka kumtumia huyu Nigeria kwenye eneo hilo la kina Kagoma pale na yeye, ili kuona wanawapaje uhakika wa kushambulia viungo wake wa juu, kwa sababu viungo wa juu waliokuwa nao sio wote ni wakabaji sana. Hawa kina Chama, kina Ura, kina Libasse, ni watu embu wape majukumu yao mama washambulie.
Ni watu ambao wana ufundi mwingi tu.
Na ndio maana ukigusa takwimu zao, Anicet Oura kama hizo bao 6, Libasse bao 7, Chama bao 9, sijui Mwalimu bao 9.
Wana numbers.
Ukiona watu wanaingia dirisha dogo na wanakupa hizo namba kama mawinga, unajiuliza kina Libasse, kina Anise, kina Mpanzu, of course amekuwa top assist provider.
Kina Mpanzu assist anaongoza ule.
Kwa hiyo kesi yangu kwa Ibrahim Jabbar nafikiri wapi atacheza, ambao ndio kesi yetu inatoka tuizungumze na sio kuthibitisha, hasa ni hapa wanapocheza kina Kagoma na Kante, ama juu yao sometimes wanacheza Neo Maema kwenye keke kieneo ama Maurice Abraham. Kwa hiyo nafikiri anataka asementi eneo hilo.
Neo Maema, watu wapo Pemba kule, Pata aliulizwa vipi msimu ujao utabaki pale, akasema tunawaachia viongozi.
Neo.
Tunajua Neo Maema.
Na of course alianza na gia ya chini, akaipandisha katikati, amemaliza na gia ya juu sana. Sasa eneo lile Neo ni mwalimu kwa sababu anamfahamu. Steve Barker amefundisha Afrika Kusini muda mrefu. Neo Maema alikuwa Mamelodi.
Ndio.
Kina Rushaini walikuwa Mamelodi. Huenda anawafahamu karakta zao kwa kiasi kikubwa hata kama hakufanya nao kazi before Simba. Lakini Neo Maema anahitajika kuwacheza eneo ambalo Litampa utulivu zaidi kuliko kuwaza kukaba, kwa sababu yeye ni creative sana, ni mtu mbunifu, ni mtu ana uwezo wa kiufundi. Kwa kama mwalimu ataendelea kufanya sajili za kuimarisha eneo lao la kiungo, hasa pale chini baada ya safu ya ulinzi hawa wanaofuatia hapa kina Kagoma. Nafikiri kesi ya Ibrahim Jabari ndio iko hapa, na tunaamini maybe kama atatua itakuwa ni backup nyingine ambayo Baka anakwenda kufanya nao kazi. Bahati nzuri wote walioingia dirisha moja na Steve Barker wote wamefanikiwa kuwasha moto. Kuanzia Kibabage.
Maana yake hiyo inatoa taswira kwamba Steve Barker kwenye kufanya machaguo ya wachezaji kwamba huyu namtaka, huyu namtaka, yuko vizuri.
Yuko vizuri, na kwenye kuwa, unajua unaweza ukachagua jambo moja na jambo la pili umewatumia kwenye efficiency, wamekupa ufanisi. Angalia Kibabage ameleta changes kwenye kikosi, Chama huyo, Libasse na Ura huyo, goalkeeper Kasali of course amepitia ukosoaji, lakini nani angekuwa nao Simba mpaka hapo? Hawana Kamara, hawana Yakubu Suleiman. Bwana, tusimalize sana maneno, dirisha hili la usajili bado ni kubwa sana.
Sasa bwana, mimi kutokea hapa sina la ziada, lakini tumwache bwana Godlisten MURO atuage moja kwa moja kwa siku ya leo kwa kukwambia mtazamaji wetu kwamba usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Bwana MURO, hebu chakata hapo.
Yes, kama mtazamaji unafikiri wakati ligi ilipokuwa inaendelea ndipo tulipokuwa na content nyingi kali za kufurahisha, nafikiri unapaswa kufikiria tena. Wanasema think again. Dirisha hili la usajili, transfer window kubwa kabisa ya majira ya kiangazi, ndiyo tutakuwa na content nyingi nyingi sana. Wapo watu dume kabisa wa kuweza kukuletea details za kutosha, information za kutosha, wakiongozwa na mtangazaji kinara Saidi Tuntu, kina Mbegu, wanangu kabisa kina Heri. Kwa hiyo wape sikio lako na jicho lako ili uweze kujua timu yako pendwa imemshusha nani kwa maana ya welcome, lakini imekubaliana kuondoka kwa nani kwa maana ya thank you. Zitapigwa za kutosha. Kuanzia kina Dube hapo umeona mambo yanaendelea kuwa ya moto. Bienvenidos, Waspanyola wanasema hivyo, wanamaanisha karibuni tena.